Yesu, niseme nini wewe, ninene nini Baba, oh Baba, niseme nini? Lift up your hands. Oh, niseme nini wewe, ninashukuru Bwana, niseme nini? Oh, sema nini Baba, oh, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, Baba ninashukuru. Niseme nini kwako, sema nini wewe Baba, uzima umenipa bure, maisha umenipa bure, niseme nini Bwana, Baba ninashukuru. Baba wewe, sema nini Bwana, sema nini Baba, wewe uzima umenipa bure, wewe umenipa bure, niseme nini Bwana, mimi ninashukuru Baba, utukufu ni wako, shukrani ni zako Bwana, asante kwa nafasi hii Bwana. Familia umenipa bure, kibali umenipa bure, wewe niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Sina cha kunena kwako, moyo wangu wa shukrani nakupa, niseme nini Bwana, niseme nini wewe, sema nini wewe, sema nini Baba, nashukuru Bwana, niseme nini Bwana, sema nini Bwana, oh, Baba, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, mimi ninashukuru. Sema nini, sema nini, moyo wangu wakupenda Baba, moyo wangu wakupa sifa Bwana, niseme nini kwako Baba, nimekupa sifa za moyo wangu, nimekupa sifa za moyo wangu. Kristo uinuliwe, maishani mwangu uinuliwe. Niseme nini Bwana, nakosa maneno ya kunena, ila sifa zangu pokea Bwana, shukrani na uweza Bwana pokea. Niseme nini kwako Shukuru Bwana. Oh, niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Baba, niseme nini Bwana?
Bila
Ah, moyo wangu unakupenda Bwana.
umeinuliwa Baba.
Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Baba, Baba, niseme nini kwako Bwana? Niseme nini kwako Bwana? Moyo wangu wakupa shukrani kwako. Maabudu na sifa pokea Bwana.
Haleluya, tunakushukuru Bwana wa mabwana, Mungu mkuu. Hatuna la kusema ila ni kukushukuru. Yale umeyafanya kwetu ni makuu, yale unayatenda kwetu ni inashangaza. Laiti Bwana usingelikuwa upande wetu, adui wangetumeza tukiwa hai, lakini neema yako Bwana imetufanya tunaishi, imetufanya tunashinda, na si kushinda tu, lakini na zaidi ya kushinda. Bwana wa mabwana, tazama wakati umefika, ndio huu. Tuko tayari kukaa na kulisikia neno lako. Neno lako ni mkate wa uzima, uletao uhai, uletao ushindi, usababishao nguvu za kutumika ipasavyo. Mimi ni chombo mbele za wanao hawa, ninaomba ukanipe usemi ambao utakuwa unatiririka moja kwa moja kutoka kwako. Na hili ndilo ombi langu Bwana mchana wa leo, ya kwamba neno lako linapopita likanene na moyo wa mtu, likasababishe mtu kububujika katika uwepo wako na katika nguvu zako. Tunakataa chochote kile cha kujiinua juu ya mpango wako na mapenzi yako. Kila roho yoyote chafu, kila nguvu ya giza, kila ushawishi wowote ule, kila lolote lile ambalo linapenda kuinuka wakati neno linapita, ninaliweka chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu, na kwa mamlaka yale Bwana umenipatia, ninapenda kutangaza anga hii Bwana ni wewe umetamalaki. Ninapenda kutangaza moto wao ya kwamba kila jeshi la kuzimu ambalo lilikuwa limejipanga kinyume na revival hii, ili ya kwamba isiweze kutendeka vile ipasavyo, Bwana umenipa uwezo, umenipa mamlaka, nami kwa sababu ya yale mamlaka ulionipatia, ninapenda kunena anga hii breakthrough, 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 breakthrough in the name of Jesus Christ. Ninapenda kutangaza Roho wa Bwana yuko yetu, Roho wa Bwana amejaa mahali hapa, Roho wa Bwana ako kazini. Kila mamlaka yasiyokuwa ya Bwana yakatiisha yakasalimu amri katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ninaomba mkaweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda kuchukua fursa hii kwanza ni uweze kuwashukuru kwa sababu ya kuweza kuhudhuria na kufika katika ibada hii. Wale wageni ambao wameweza kuwasili, nawaambia karibuni, na wale wapendwa wetu ambao kwa njia moja au nyingine walikuwa tumewapeza, nawaambia kwamba tuliwamisi sana. Tunafurahi kwamba leo mpo. Leo ni siku ya revival na tunatarajia mambo makuu kutendeka kwa revival hii. Kwa hivyo na mimi ninataka nikuambie, tarajia kukutana naye Mungu katika revival hii. Revival hii inahusu, sababu hata ibada tunaita kuwa ni ibada bado ya revival.
Revival Sunday ni Jumapili ya uvuvio, Jumapili ambayo tunatamani kwamba mioyo yetu ikaweze kutiwa nguvu na ikachochewe ili ikaweze kumtumikia Mungu zaidi. Lakini kabla sijaongea mengi, naomba kila mtu fungua Biblia yako katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 12. Tasoma mstari ule wa 9 hadi ule wa 13. Naomba kipindi hiki kiwe ni kipindi ambacho kitakuwa ni cha utulivu na cha watu kuweza kutulia ili wakaweze kulipokea neno la Mungu ipasavyo. Kitabu ni Warumi mlango ni ule wa 12 mstari wa 9 hadi wa 13. Ujumbe ambao tuko nao, tunaongea habari ya upendo, upendo halisi, jinsi ya kuelewa upendo halisi, jinsi ya kuelewa upendo halisi. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, kimtumikia Bwana. Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu na kukaribisha wageni. Hayo ndiyo maneno ambayo Mungu aliyaweka ndani ya moyo wangu, ya kwamba niweze kufundisha kuhusiana na upendo ulio halisi, ama pendo lililo la kweli, understanding true love. Somo hili la upendo ni somo ambalo ni refu, ni somo ambalo lina mapana yake, ni somo ambalo lina kina chake, ni somo ambalo lina kimo chake. Ndiyo maana ikafika wakati Paulo anapoongea na wale wapendwa wa Efeso, hususan unaposoma kitabu cha Waefeso, tunaweza tukasoma hiyo Waefeso pia, kitabu cha Waefeso mlango ule wa 3 pale, Paulo ameongea mambo mengi, lakini anafika mahali pale mstari wa 14 anamalizia na swala la upendo. Anasema Warumi wa Efeso 3 mstari wa 14, anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, ambaye kwa unaitwa, ngoja nisome vizuri. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. 16, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, fanywa imara kwa nguvu na kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Sikia hiyo. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na msingi katika upendo. Kwa hivyo tayari unapata kuelewa ya kwamba upendo ni msingi. Chochote kile kijengwacho kama ni kiwe thabiti, kiwe chenye kudumu, ni lazima kiwe na msingi ambao pia ni thabiti. Na msingi ulio thabiti ni msingi ambao kwanza umeenda ndani. Kama umewahi kuona ghorofa wakati zinapoanza kujengwa, ghorofa zinapoanza kujengwa, unaweza ukashangaa lile shimo linalochimbwa pale na ukaanza kuuliza kwani kunaendaje? Na watachukua muda mrefu kujenga huo msingi. Na wataalamu wa ujenzi wanasema ya kwamba huwa msingi ndio una gharama kubwa zaidi hata kuliko yale mengine yote ambayo hufanyika baadaye. Msingi. Wakati mmoja nikaona wakati ile nyumba ambayo ina Equity Bank pale Mtwapa wakati ikijengwa, niliona hasa, nikaliona lile shimo vile ambavyo lilikwenda chini kitambo mpaka ije ianze kuonekana ya kwamba kuna kitu ndio hiki kinaundwa na muundo wake ni huu. Ilikuwa imegharimu tayari pesa nyingi na ilikuwa imegharimu vitu vingi ndio ifikie pale. Na wakati huo nilikuwa sielewi ni nini kinajengwa, lakini nikaliona shimo lile, nikajua kama msingi umeenda chini namna hii, basi inamaanisha kwamba kile ambacho kitainuka nacho ni kitu cha kuenda juu zaidi. Unajua, ninaongea habari ya upendo. Sasa Paulo anaulinganisha upendo kama msingi wa Kristo. Mkristo aliyethabiti ni yule ambaye amebobea katika upendo. Narudia tena, Mkristo aliyethabiti ni Mkristo yule ambaye amebobea katika upendo. Na ili Kristo aweze kudhihirika kikamilifu katika maisha yako, ni uwe umefikia kiwango cha kutembea katika upendo. Upendo ndio dhihirisho kamili ya kwamba mtu kweli kabisa ameokoka na anakaa ndani ya huyo Kristo. Upendo. Upendo ndio dhihirisho ya kwamba huyu mtu kweli ana Mungu na Mungu amefanya makao kamilifu ndani yake. Kwa sababu hakuna vile unaweza ukapenda na wakati huo huo ukachukia. Haya ni mambo mawili ambayo hayawezi yakaenda sambamba. Na hakuna vile unaweza ukampenda mtu na ukaanza kumpangia mabaya wakati umependa kweli huyo.
Amefaulu, ameendelea, amefanikiwa, na huyu mtu amekuwa ni mtu mwenye kujitegemea na mwenye amani. Upendo, hakuna siku ambapo utaweza kukaa chini uanze kufikiria kinyume na yule ampendaye. Lakini upendo huwa unasema ya je, nitafanya nini ili huyu nimpendaye? Jambo la kwanza nimfurahishe. Jambo la pili, ili huyu mtu nimpendaye aweze kuishi maisha ambayo ni yenye kueleweka. Sasa Yesu anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu, mstari ule wa 18, pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo pitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mupate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Nirudie tena hii. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Kwa hivyo upendo ukiuangalia una maeneo tayari mengi hata kuliko kitu chochote ambacho kiko duniani, kwa sababu wale wanatufundisha hesabu huwa wanatuambia hata zile yale maumbo yaliyopo. Mara nyingi huwa wanatueleza habari ya length ambao ni urefu, si ndio? Na alafu wanatuongelesha habari ya nini? Ya width ambayo hiyo ni nini? Ni mapana, si ndio eh? Na nyingine ni nini? Nyingine ni nini? Height. Height. Katika maumbo hakuna depth. Hakuna. Hakuna. Katika maumbo kuna urefu, upana na kimo. Lakini upendo, hebu sikilizeni. Upendo ni tofauti. Anasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Kwa hiyo wale walioimba wimbo wakasema upendo wa Mungu jamba ni wa ajabu. Si kama mnakumbuka wimbo wa zamani? Yaani una uwezo wa kwenda mbele, una uwezo wa kurudi nyuma, una uwezo wa kwenda upande pia. Yaani upendo wa Mungu huwa hakuna mahali upendo wa Mungu hauwezi ukafika. Hakuna shimo ambalo liko chini zaidi ambalo upendo wa Mungu hauwezi kufika. Hakuna shimo lililo chini zaidi ambalo upendo wa Mungu hauwezi ukafika. Na ninaomba hiyo point uishike vizuri. There is no pit so Deep that God's love cannot reach. Na kama ingekuwa si upendo wa Mungu, basi dunia hii hakuna hata mmoja ambaye leo hii angekuwa anaitwa Mkristo. Naomba leo nisikilize vizuri. Kama si upendo wa Mungu ambao unazidi fahamu za wanadamu, hakuna mtu leo ambaye angekuwa anaitwa Mkristo. Maana hii dunia kabla Kristo hajakuja ilikuwa tayari imekuwa pango, limekuwa shimo ambalo liko chini zaidi, ambalo lilikuwa limejaa takataka zote na matope yote. Kuna hata mmoja aliyekuwa yuwafaa. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaweza akajipiga kifua mbele za Mwenyezi Mungu na akasema mimi ni bora, mimi ninastahili, mimi ndio mzuri. Hakuna hata mmoja. Ukweli ni kwamba kila mtu aliye chini ya jua alikuwa amekaa katika giza, shimoni. Lakini kwa sababu upendo wa Mungu una upana, una urefu, una kimo, pia una kina, tunaona ya kwamba Kristo yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna mahali asipofika, akaacha enzi. Na kile kitendo cha Yesu kuacha enzi, kuacha utukufu na kuja hapa duniani kuishi maisha ya shida, lilikuwa ni dhihirisho la upendo wa Mungu usiokuwa na kifani. Ndio maana Warumi 5 mstari ule wa 8 Biblia inasema, basi Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, ya kwamba hata tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. But God demonstrates his love towards us in that while we were still sinners, Christ died for us. Because love must be demonstrated. Huwezi ukasema unapenda na huwezi ukalionyesha pendo lako. Huwezi ukasema unapenda na ubaki tu kimya na haufanyi chochote. Upendo kama ni upendo halisi, upendo halisi hukusukuma kufanya kitu, na si kitu kitu tu hivi tu, lakini hukusukuma kufanya kitu ambacho hata si cha kawaida. Ikiwa lile pendo ulilonalo haliwezi likakusukuma ukafanya kitu, ikiwa hilo pendo la Mungu, yule Mungu ambaye kila wakati unamwambia ninakupenda, na haliwezi likakusukuma ukafanya kitu katika ufalme wake, basi kuna kitu inaitwanga question mark. Na kama unapenda wapendwa, unawapendwa kweli kweli wale wapendwa, basi na huo upendo wako mara nyingi haukusukumi kufanya tendo ambalo linaashiria huo upendo, lakini pendo lako ni la kunyamaza kimya, pendo lako ni la kukafwa, pendo lako ambalo halikufanyi utende kitu. Hilo pendo hilo Sababu Mungu alipopenda ulimwengu alidhihirisha pendo lake kwa kufanya kitu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa nini?
Wa pekee.
Wa pekee. Unasikia? Alitoa nini eti?
Alitoa mwanawe.
Alitoa nini eti?
Mwanawe wa pekee.
Mwanao wa nini?
Wa pekee.
Yaani alipeana mwanawe wa pekee. Mwanawe wa pekee. Yaani alipeana kile ambacho kilikuwa ni zaidi ya vyote vile alivyo navyo. Sasa hivyo ndivyo Mungu alivyokupenda. Alikupenda mpaka akatoa mwanawe wa pekee ambaye hangeweza kununuliwa na fedha yoyote dunia hii, na hakuna mtu ambaye dunia hii anaweza akatoa mwanawe wa pekee afe kwa niaba ya watu wote duniani. Kuna ni Yesu akatolewa kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu. Mwanadamu hakupendwa kwa sababu alikuwa ni mzuri. Nataka uelewe kitu hapa. Mwanadamu hakupendwa kwa sababu alikuwa ni mzuri. Huyu mwanadamu alipendwa licha ya dhambi zake. Mwanadamu hakupendwa kwa sababu alikuwa anapendeza, la hasha. Lakini mwanadamu alipendwa wakati ambapo alikuwa hapendeki. Kwa hivyo unaposema mimi ninampenda fulani sana tena sana, swali la pili nitakuuliza, kwa nini unampenda? For example, Pets, nikuulize, do you love me? Kwa nini unanipenda? Hivyo hivyo tu. Ni wangapi wananipenda hapa? Ngoja nione ni wangapi wananipenda. Kwa nini unanipenda mama?
Bila sababu, bila masharti.
Bwana asifiwe. Alice, unanipenda kweli?
Hivyo hivyo.
Nasema hivyo hivyo tu. Naomba uinue kichwa yako mtu, tuangaliane vizuri. Wakati tunapoongea usiweke kichwa chini, tuangaliane tu, sababu tuko hapa tuongee. Lakini mara nyingi mtu anaweza kusema nampenda fulani kwa sababu ya A, B, C.
D.
Na unaweza kuwa na mtiririko mwingi wa sifa zile zinazomvutia huyu mtu kumpenda huyu ampendaye.
Nataka unisikilize vizuri. Kuna vigezo fulani vinaitwa vigezo ambavyo huyu mtu vinampendeza kwa huyo mtu, ndio maana anafika mahali anasema ninampenda sana huyu mtu. Kwa hivyo vile vigezo alivyo navyo ndivyo ambavyo vinakuvutia kiasi cha kwamba huyu mtu unahisi kuwa karibu naye, unahisi kuwa ni mtu ambaye anafaa kuwa mpenzi wako. Lakini Mungu kasema aliona nini mpaka akakupenda, mpaka akatoa Yesu, mpaka akafa msalabani? Aliona kitu ya maana kwako? Ni nini ulikuwa nayo ya maana wewe Kasena ambayo ilimfanya Mungu atoe Yesu afe kwa ajili yako? Ni nani anaweza kusema ya kwamba mimi nilikuwa ni mwema, ndio maana Yesu mwenyewe akajigonga na mimi mpaka akaacha mbingu mwenyewe akaja duniani kwa sababu mimi nilikuwa niko sawa? Maana wale waole wao mara nyingi wanaporinga wanasema ya kwamba ni wewe mwenyewe ulinipenda kati ya wengi, hukuona mpaka ulipokuja kuniona mimi, ndio maana ukatoka huko kote ulikotoka mpaka ukaja mwenyewe. Tena ukizidi, ulinipenda mwenyewe, si uliniona ninafaa? Lakini Mungu ni nini alichokiona kwako mpaka akaona hiki kinafaa kumtoa mwanangu wa pekee? Ni nini alichoona kizuri? Ndio maana ninasema hapa ni lazima tuelewe kina, upana, urefu na kimo cha upendo wa Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja, siku ukija ukielewa huu upendo wa Mungu ulivyo, utaanza kuwapenda watu si kwa sababu ya, lakini licha ya kasoro zao. Ule upendo wa Mungu halisi unaitwa agape. Agape ni upendo ule wa kiungu, the God kind of love, yani upendo wa kiungu ni upendo ambao hauna mfano wake, ni upendo ambao haupendi kwa sababu ya, lakini unapenda licha ya. That is agape love. You don't love because of, but you love despite of. Si mpaka aone sababu ya huyu mtu anapendeka ama hapendeki. Huyu mtu ninamchunguza vile anavyokaa, ana kasoro. Huyu kweli. Unaona sasa ameanza kubagua, si ndio eh?
Eh.
Anatoa toa nini? Kasoro.
Soro.
Na zile kasoro ambazo mara nyingi zinatolewa, wengine wanaweza sema, oh, mimi hata sikupenda sura, lakini nilipenda hiyo bodi yake tu. Yaani ni mambo ya nje. Ya kwamba hata mimi wasimpendi nikimwona anapokuja, lakini akiwa yuaenda sasa vile anavyotembea ndio.
Na hakupenda sura, yeye alipenda nini? Sasa mtu wa aina hiyo ni mtu ambaye ukitembea naye anapenda kukuweka mbele. Unamuona kwa nyumba tu yukufuate. Kumbe ni anakupenda ukiwa unaye. Sasa yeye amekupenda kwa sababu ya
Dati.
si agape. Hiyo inaitwa tamaa. Ninampenda tu kwa sababu yani huwa nikimwangalia hivi yani akismile tu yani huwa ninasikia amani tu mwenyewe tu yani akicheka tu yani kila kitu unayopenda ni smile tu peke yake. Muulize mtu, muulize yule ulimpendaye ama uliyempenda ama yule umpendaye ulimpendea nini? Muulize mtu yule umpendaye ulimpendea nini? Ulizia mtu tu, unaruhusiwa kuongea leo. Unajua hili leo ni Love Sunday. Today is Love Sunday. Ongea na mtu, nataka nione mtu ukiongea na mtu. Uliza mtu, pita, huna wa kuongelesha, ongelesha mtu tu. Muulize mtu yule umpendaye ulimpendea nini? Ulimpendea nini? Ulimpendea nini huyo uliyempenda?
Mwanangu. Mwenzazo kaka mwanangu
Eti ulimpenda kama naye? Bwana Mwalimu, unaye uliyempenda duniani? Ulimpendea nini? Ama ulimpenda tu kama naye?
Anarudi.
Ni nini hiki ambacho kilikufanya huyu mtu uone kwamba kwako wewe ni sawa kabisa kumleta karibu? Kuna vigezo na si mbaya, si mbaya. Lakini upendo wa Mungu ni tofauti. Yeye kama alikuangalia unakuja ama unaenda, hukuwa na chochote cha kumvutia. Hakuwa na chochote cha kumvutia. Hakukuwa na chochote.
Amen.
Maana Biblia inasema ya kwamba wote walikuwa wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na Biblia inasema kwenye Isaya ya kwamba ilifika wakati hata matendo yetu ya haki yakawa ni kama ni matambara yaliyochafuliwa chafuliwa. Mbele za Mungu tulikuwa kama matambara, yani kama Mungu angetupenda kwa sababu ya uzuri, tulikuwa tunakaa kama matambara ambayo yamechafuliwa, kama pampers vile. Unajua siku hizi mambo ya matambara waelewi, zamani ndio walikuwa wanaelewa maana ya tambara ni nini. Lakini siku hizi ni ulimwengu ambao wanajua pampers, wanajua ile kitu nyingine ni nini. Ndio wanaita mikate ya mofa. Sasa vile ambavyo ulikuwa machoni pa Mungu ndivyo ulivyokuwa. Haukupendeka, ulikuwa unanuka. Wajua kuna tofauti ya kunukia na kunuka. Kunukia kuna nini?
Navutia.
Wavutia, lakini kunuka.
Kama nilivyosema. Sasa sisi hatukuwa tunanukia chochote. Maana manukato yanaweza yakavutia mtu mpaka akataka kuwa karibu na wewe, kumbe amenaswa na manukato. Yani ni kitu ambacho kina mnasa mtu kwa sababu kina harufu nzuri, si ndivyo eh? Ya kupendeza. Kwa leo tulikuwa tunacheka na mtoto wangu Josephine.
Kwisha wewe.
Alipoingia tukasema umetuletea harufu nzuri sana hapo nje, lakini si hapa ndani. Ni no moment, yani kukawa kumebadilika kwa sababu alikuwa hanuki, alikuwa ananukia. Hebu nipungie mkono kwanza, tuonane hapa. Unajua hivi ndio mkoko unalika maua leo mpaka itajulikana tuko hapa, tunaanza mpaka kitaeleweka. Naongea habari ya upendo. Wanuka ama wanukia, hayo ni ya baadaye, ni sawa sawa, ya baadaye. Lakini ninyi ambao mko hapa, nataka niwaeleze na mapema. Ninyi mlio hapa, niwaeleze na mapema, umeolewa hujaolewa, hayo maneno mawili nenda ukayatathmini vizuri ukiwa peke yako, na uchague moja ambalo utalikumbatia maishani mwako. Hayo mawili nenda ukatathmini, na alafu uje uniambie kati ya haya mawili ni lipi ambalo umelichagua, na alafu uje uniambie ni nini unafanya ili kulitimiza lile ambalo umelichagua. Sababu ukitaka kunukia kuna gharama yake ambayo itakufanya una mambo, ni lazima ulipe gharama, si ndio? Ndio unukie. Na ukitaka kunuka nako kuna gharama yake. Gharama ya kwanza, usioge, susia maji. Ya pili, usipige mswaki. Ni gharama. Unajua hakuna kazi ngumu kama kukaa muda bila kuoga. Hiyo ni gharama, ni lazima uamue. Ni lazima uamue. Sikwambie ni lazima uwe gagari ndio ufaulu kutoga. Na ni lazima uamue ya kwamba kama hutapiga mswaki, hata kama hii harufu inanikera mimi mwenyewe, bado nitavumiliana nayo mpaka niwakere na wengine. Ni gharama ya kwamba uko tayari hata kama chakula kikiingia kwenye mdomo kitaharibiwa na harufu, sijali, lakini bora kiingie ndani, lakini bora ni wakere wengine, bora ninuke. Nyingine, usifue nguo zako na usibadilishe badilishe. Amua ya kwamba ukivaa nguo moja ni hiyo, huivui na ni hiyo. From Sunday up to Sunday, hizo ni siku 7 za kwanza. Ukuje. Halafu uende ukachape tena 7 urudi. Ukiwa hivyo umefikisha wiki 2, ukifikisha ya tatu umequalify. Umelipa gharama. Nyingine, usiwe mtu wa kunyoa. Nyingine ni makwapa yananuka.
Wajua tunaongea habari ya gharama ya mambo mawili.
Mawili.
Na msifikirie nitaongea habari ya mambo mengine, siongei hii. Nimeachia pale. Sasa hayo ukiyaweka weka utakuwa una qualify kunuka vizuri. Na ukitaka kunukia nayo gharama ipo, hiyo sikuambii. Ukitaka zaidi kuna wataalamu wa masaluni watakueleza. Lakini kuna vitu ambavyo ni ufanye. Lakini wewe mbele za Mungu ulikuwa hakuna kitu ambacho ungenukia mbele za Mungu mpaka Mungu asema huyo mwanangu huyo ananukia mpaka mbingu isije raha. Tulikuwa ni kama matambara sote, hatufai. Hakuna aliyekuwa mwema hata mmoja. Ndio maana Biblia inasema hakuna mwema hata mmoja, wote walikuwa wametenda dhambi, wote. Lakini Mungu, sikia Bwana, Warumi 5 mstari wa 8, sijui iko wapi mtu anisomee hiyo. Kiswahili na Kiingereza kuna shida. Huo mstari nani anaweza kusoma? Ni nani anaweza kusoma huo? Hebu sikiliza penzi la Mungu. Ndio maana Paulo anaongea habari ya upana, urefu, kina na kimo cha upendo ambao unamhitaji huyo Yesu mwenyewe akae ndani yako ili akupe kuelewa. Kuelewa upendo wa Mungu unahitaji kitu inaitwa ufunuo. Inahitaji ufunuo unaotoka kwa Mungu kuelewa kina cha upendo. Na ukielewa huu upendo, utaanza kupenda watu si kwa sababu yao, lakini utapenda watu licha ya kasoro zao. Hapo ndipo ninapolenga. Umekuwa ni mtu wa kubagua, umekuwa ni mtu wa kutoatoa kasoro, umekuwa ni mtu ambaye kila wakati hata kama mtu amejitahidi namna gani, lakini utasema ndio, lakini yani umeona kitu cha kuongea kinyume cha huyo mtu, yani jema lake haulioni hata moja. Lakini wewe katikati ya lile jema na mema mengi alionayo, kila wakati kile unachoangalia ni kasoro ya mtu. Tukiwa watu wa kutoatoa kasoro kila wakati, sisi hatutembei katika upendo. Lakini upendo halisi ni ule ambao unaweza kumpenda mtu licha ya kasoro yake. Huo ndio unaitwa upendo wa Mungu. Nisomee hiyo inasemaje?
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe. Bana, yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe, si mtu mwingine. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Yaani Yesu alilipa gharama yote yetu. Alitununua kwa bei ghali bila bargaining, licha ya kwamba tulikuwa tuna kasoro. Ndivyo alivyotupenda. Sasa ndio Kwa muda mchache ndio alafu nimalize. Agape inamaanisha kwanza kupenda, to love. Pili, to esteem. Ina neno kuheshimu, kuthamini. Nyingine, to feel or manifest generous concern for, ni pale ambapo unahisi kumtendea wema ama tendo la ukarimu yule mtu mwingine. Kuhisi ama kudhihirisha tendo la ukarimu kwa ajili ya mtu mwingine. Inamaanisha kuwa mwaminifu kuelekea kwa mtu mwingine, to be faithful toward, yani kuwa mwaminifu kuelekea kwa mtu mwingine. Pana uaminifu. Nyingine, to delight in, ni kufurahia huyo mtu, furahia huyo mtu. Na ile ya mwisho, to set store upon, ni kumtengea nafasi mtu ndani ya kilindi cha moyo wako, ya kwamba huyu mtu ndani ya moyo wako umemtengea nafasi. Mtu ambaye amejawa na upendo wa Mungu, kile alichonacho ana uwezo wa kuwabeba na kuwahifadhi wengine vile walivyo bila kuangalia kasoro zao. Ni mtu ambaye anaweza kuaccommodate watu wengine ili awaboreshe, sababu upendo halisi pia huboresha. Unalenga kumboresha yule mwingine. Pendo halisi unamchukua mtu pale mtu alipo, ambapo panaweza kuwa ni matopeni, na unampenda vile vile, lakini haumwachi vile alivyo. Unakuja unambadilisha huyu mtu, unamboresha, anakuwa kitu kingine. Ndivyo alivyofanya Yesu Kristo alipotutoa, alipokufa pale kwenye msalaba, alikuwa anatoa njia ya kututoa kwenye matope ya dhambi na kutusafisha. Na sasa hivi ndani ya Yesu Kristo tumeboreshwa, tumefanyika kuwa watu wa thamani. Sasa kama ule upendo ulionao kwa watu wengine haulengi kuwaboresha, haulengi kuwafanya hali yao ipande, hiyo inakupatia question mark ya huu upendo ulionao ni upendo ule Mungu alionao ama ni ule upendo ulio na kasoro kasoro. Bwana asifiwe.
Amen.
Warumi 8 anasema ya kwamba pendo na lisiwe na kitu inaitwa nini? Unafiki. Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Pendo lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Sema unafiki.
Unafiki.
Sema kwa nguvu, sema unafiki.
Unafiki.
Sema tena unafiki. Niangalie vizuri, niangalie tu kwa macho yako hivi. Ana, niangalie vizuri. Sema unafiki. Unafiki ni nini? Unafiki ni pale unapojifanya unampenda mtu kwa nje, lakini kumbe ndani haumpendi ng'o. Huo unaitwa unafiki. Unafiki ni pale ambapo ukiwa na mtu hapa unamuonyesha smiling face, unampatia majina yote, majina yote, my darling, my honey, my babe, yani unampamba mtu, yani unampatia yote. Ni majina mengine tena mangapi ambayo tunapea? My sweetie, unaona? Na mara nyingine unamwambia hivyo wakati ambapo ndani ya moyo wako humpendi ng'o.
Sasa huo ni unafiki. Upendo usiokuwa na unafiki ni upendo ambao kwanza hata mara nyingi haulengi kuona ya kwamba umependeza wale wengine, lakini huwa una kina katika msingi wa ndani, una kina. Na unajua mimi huwa ninasoma akili zenu na mawazo yenu. Sijasema ya kwamba kuita mtu sweetie, my honey, my babe, hata mke wangu ninamuita. It's wrong, that's not wrong. Lakini kile ninachosema ya kwamba wakati mtu unapomwambia hivyo, acha iwe ni hivyo.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Acha iwe ni hivyo. Umewahi kuona mtu ambaye anakuja kabisa anajifanya anakupenda, lakini kweli ndani ya moyo wake hata hayuko pale? Ni wangapi tumewaona?
Wengi.
Ni wangapi ambao tuko nao makanisani na ambao hata wakiambiwa hebu salimia mtu na umwambie ninakupenda vile ulivyo, wanamsalimia kweli kweli. Wengine wao wanafanya tu kwa sababu tu ni wafanye, lakini si ajabu wengine mko hapa na mmekuwa mnapishana mikono na mko ndani ya church. Bwana asifiwe. That's dangerous. Yaani mko ndani ya kanisa lakini hata salamu hakuna. Uko ndani ya kanisa lakini wewe kuna mtu ambaye umechukia, haufurahishwi na yeye kwa sababu zako tu. Lakini hata kama mtu hakupendezi, at least unaweza ukampenda vile alivyo, si ndivyo?
Amen.
Hata kama mtu anaweza kuwa anakukosea, bado upendo hausemi kumchukia huyu mtu pamoja na makosa yake, kwa sababu Yesu angeangalia makosa yetu asingetupenda, lakini Yesu alipenda licha ya pendo lisilokuwa na unafiki. Ni pendo ambalo hata kama mtu ana makosa, badala ya kumsengenya, unaweza ukaongea naye ana kwa ana, ukamweleza makosa yake ni yapi ayafahamu. Nimesema niangalieni leo kwa sababu tuko hapa, tutafanya mambo. Tutafanya mambo kwa sababu hapa ndipo ambapo mara nyingi tuna fail. Siku ingine kile ambacho mara nyingi kimegawanya kanisa ni hapa, ya kwamba watu wako pale, lakini ndani kwa ndani wanaendeleza pendo la unafiki. Yaani kwa nje ukiwaona wanakaa ni kana kwamba wanapendana, lakini kwa ndani kuna yale ambayo yanaendelea ambayo si ya sawa. Unafiki. Mimi sitarajia amina nyingi leo, sitarajii na wala siulizi ya mtu ya kwamba kuna mtu fulani ambaye kwako wewe ni ambaye yeye anakupendeza, lakini kuna mwingine ambaye hata akafanya nini, wewe kwako wewe hata unasikia ikiwezekana nitoke niende nikateme mate, sikia kutapika.
Sema baba.
Kiambiwa hebu mwambie ninakupenda vile ulivyo. Ninakupenda vile ulivyo. Na kumbe ni hapa mdomoni, lakini ndani
Mbwa mwitu. Takataka.
huo ndio unaitwa unafiki.
Penda.
Yesu akasema, akati Paulo anawaambia watu wa Galatia, anawaambia ya kwamba mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewafanya msitii kweli? Ni nani aliyewaloga? Maana kuna kitu ambacho hapo katikati kamdudu kakiingia kanaleta migawanyiko. Unafiki ingia katikati, leta migawanyiko. Mimi ninalisema hili kutoka kwa moyo wangu, sababu ndilo lile Bwana amenituma kuja kulisema, na mimi wasinanga uoga wakati ninasema kile Bwana amenipatia kukisema. Shida ambayo mara nyingi imemaliza Wakristo si kwa sababu hawana upendo ndani yao, lakini kilichoko ni kwamba mara nyingi lile pendo wanalolionyesha ni la unafiki. Sababu Biblia inasema kwamba kila mmoja wetu ana uwezo wa kupenda. Biblia inasema kwamba kila mmoja wetu tuna upendo ambao ulimiminwa kwetu sisi kwa wingi. Nisomee Warumi 5:5. Nisomee pale. Kila mmoja wetu anaweza kupenda. Kila mmoja wetu anaweza kupenda. Anaweza. Kwanza, si kibibilia kumwambia mtu Mungu kumuomba akupe upendo, si kibibilia, kwa sababu tayari upendo ulipewa kwa wingi. Ndani yako umebeba upendo. Sababu Mungu ni pendo. Na ndani yako alikupatia nini? Pendo. Warumi 5:5 inasemaje?
Warumi 5:5 inasema, na natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu aliyepewa sisi. Tuliyepewa sisi.
Tulipewa sisi. Tumaini halitahayarishi. Kiingereza inasemaje? Love does not disappoint us. Kwa sababu hilo pendo limemiminwa. Biblia inasema ya kwamba limemiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu. Ndani yako umebeba upendo mwingi. Hiyo ni kitu ambayo ni uelewe ya kwamba kama umeokoka, kama uko na Kristo, ndani yako umebeba upendo mwingi. Lakini huo upendo wako ni wewe uamue kudhihirisha, ndio uone ukifanya kazi. Una uwezo wa kuwapenda watu bila unafiki. Unao. Una uwezo wa kuwapenda watu vile walivyo. Unao. Unao. Una uwezo wa kuwapenda hata na wale ambao wanakufanya vibaya. Unao. Maana kama ungekuwa una uwezo, Yesu asingesema ya kwamba wapendeni adui zenu. Tunao uwezo ndani yetu. Roho Mtakatifu kila alichofanya alimimina upendo ndani yetu, lakini huu upendo ili udhihirike ni mtu aamue kutembea katika huo upendo. Maana upendo kama imani, usipoandama na matendo umekufa. Sasa Biblia inasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Lisiwe na unafiki, lisiwe la uongo. Kama wapendwa, tulipewa upendo.
na kuumana, msije mkaangamizana. The spirit of pinpointing, pinpointing. Hebu fanya hivi kila mtu. Fanya hivi, ninyoshee hapa. Ninyoshee hapa. Ninyoshee, ninyoshee mimi. Haya, umeninyoshea kidole kingapi hapo? Umeninyoshea kingapi? Ni vingapi vinakuangalia?
Vitatu.
Yaani vingi vinakuangalia. Kiwa ni mtu wa kukosoa kosoa na kuangalia makosa ya watu, kile kinachotendeka ni kwamba bado kile ndicho ambacho kinakurudia mwenyewe. Tamanio la moyo wangu ni hili siku ya leo kanisa, nimekuja niwaambie ya kwamba unafiki tuondoe. Tuacheni kuwa watu wa makundi makundi. Tuacheni kuwa watu ambao wengine wanakaa wanapendana, wengine hawapendani. Watu ambao wanaona hawa ni spesheli, hawa si spesheli. Ninasema hiyo tuondokeni ndugu zanguni. Leo ninataka tuonyeshe upendo. Kama kumekuwa na chuki iondoke, kama kumekuwa na sintofahamu iondoke.
Amen.
Wapendwa, tuzike unafiki. Tuzike kitu inaitwa unafiki, tuzike.
Amen. Amen.
Kwa sababu tusipozika unafiki, kuna huduma itakuwa haitatendeka vizuri, kwa sababu kama mimi sifurahishwi na wewe na tuko pamoja kanisani, hiyo inamaanisha kwamba hata nikasimama hapa nikaanza kumsifu Mungu, wewe utakuwa ubarikiwe. Nikianza kuhubiri utakuwa ubarikiwe. Nikaanza kufanya lolote, wewe utakuwa unataka kukosoa, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakusumbua ndani yako. Si kwamba sote tulikuwa kamili ndugu zanguni, na mpaka wa leo hakuna awaye yote aliye kamili. Hatujafikia hapo. Nataka niwaambie, ndiyo ndani ya Yesu Kristo tumefanywa wenye haki wa Mungu, lakini haijamaanisha kwamba tumekamilika. Tunaweza tukawa na kasoro zetu moja na nyingine. La msingi ni kuwa na uwezo wa kupendana kiukweli ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kupendana kiukweli ukweli ni kubebeana mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kubebeana nini?
Mizigo.
Tuondoe kitu inaitwa usengenyaji. Usengenyaji, umenisikia? Sema masengenyo.
Masengenyo.
Rudia tena, sema masengenyo.
Masengenyo.
Nini?
Masengenyo.
Masengenyo ni nini?
Mbea, mbea. Mbea nacho.
Ni kuongea vibaya kumhusu mtu, na wakati ukimuona unajionyesha kwamba ni mzuri kwake. Cha moyo wangu vile ninavyohisi, Mungu akalipiga muhuri neno hili, na kama kunaweza kutibika mioyo ya watu ikatibike siku ya leo,
Amen.
ili tunapoenda mbele tukaende tukiwa salama.
Amina.
Imefika mahali ambapo kanisa tusipomakinika, yale mazuri ambayo tunayafurahia, yale mazuri ambayo tumeyasherehekea yanaweza yakawa historia. Kama haya ninayowaambia leo hayatapata nafasi mioyoni mwenu. Na ileta kwenu kama onyo. Ninanena na ninyi kanisa ya kwamba kitu inaitwa unafiki isitajwe miongoni mwetu. Unafiki ndio kizuizi cha kuendelea. Unafiki ndio kizuizi cha watu kuweza kufurahia wokovu. Tuondoe kitu inaitwa unafiki. Kama umekuwa ni mtu ambaye ni unaweza ukanena visivyo juu ya mwingine kiwa hayupo, leo Mwambie Mungu, niondolee hili, niondolee hili. Alafu anza kumpenda huyo mtu tu vile alivyo, kama vile mmeniambia kwamba mnanipenda tu vivyo hivyo, si ndio? Vile alivyo. Tunaweza tukapenda watu wote hata kama hawatufurahishi. Tunaweza. Let me tell you. Tunaweza. Sababu pendo la Mungu limemiminwa kwetu. Twaweza. Kuna vitu ambavyo ni lazima ving'oke katikati yetu, ni lazima ving'oke, na ninarudia tena na ninasema kwa ujasiri, na ninasema mkiwa mnanisikia, na ninasema nikiwa sibembelezi, ya kwamba kuna vitu ni lazima ving'oke katikati yetu, na tukubali kutembea kwa upendo. Unafiki usitajwe kwetu. Na hiyo roho ambayo imekuwa ikitembea chini kwa chini, chini kwa chini, katika jina la Yesu, roho ya unafiki mimi ninaikataa tu, naikataa tu, na nimekataa na nimeikemea katika jina la Yesu. Narudia tena, nimekataa na nimeikemea katika jina la Yesu. Nasema nimekataa na nimeikemea katika jina la Yesu, ninakataa hiyo. Let us embrace one another. Tupendane. Hatutakuwa sawa, uwezo wetu utakuwa tofauti. Kuna wale wanaweza wakafanya hili, kuna wale wanaweza wakafanya kile, lakini bado tunapendana. Na ndio maana hata vidole hivi havikuwekwa sawa, havikuwekwa sawa. Vidole hivi ni vingapi? Si ni vitano? Vidole hivi vimefanana? Vimefanana? Je, unaweza kuniambia kwamba kidole hiki hakina maana? Kina maana. Kila mtu ni wa maana, na hakuna yeyote awezaye kusimama peke yake dunia hii pasipo kumtegemea mwingine. Sasa wakati tunapokuwa ni watu ambao tunatembea kwa unafiki, kile kinachotendeka ni kwamba wakati ambapo tunastahili tuwe tunajengana.